Hello, hi. Hi. Hi guys, hi guys, hi guys. Mbona mnacheka sana? Hi guys, hi guys, hi. Mnacheka nini? Nikiwauliza mnacheka nini? Hmm? Mnacheka nini? Mmenimisi. Mmenimisi. Nimeumbuka kwa lipi shoga yangu Rahini? Soma hapo juu hashtag inaitwa msema kweli wa taifa. Soma hashtag inaitwa msema kweli wa taifa. Kwanza mnipe credibility hiyo. Anyway, kuna mtu kanipigia simu. Mtu mkuu, Kontawa wa mji kabisa. Jamani, Kontawa imetrend. Hivi unajua Kontawa imetrend? Ha! Mpaka nasema bala. Sasa hivi naomba niwaulize swali moja. Hivi mimi Resty Bura ndo na chuki au nzi waliokumbana huko nyuma kuleta shida zaidi na makubwa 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 ya maadui mengine, eh? Makubwa ya maadui mengine yakaja yakamparamia ule mtoto. Ngoja nizime comment. Naona huko hapa ni makontawa manani, yani mnaingia mnaingia. Anyway. Hashtag msema kweli wa taifa hapo juu, Kontawa, Kontawa wa mji. Christmas kama 800 hivi, 800 hivi, Christmas kama 800 hivi. Nimegundua kitu, only wenye akili ndio watakuelewa. Inahitaji akili nyingi sana. D3. D3 ndio utanielewa. D hizi nini form 4 liver no way. Form 4 liver no way. Nimezima comment. Jamani, kwanza nimeposti posti ya kumtangaza gardener ambaye amefanya garden yangu. Maana watu wengi walikuwa wananiuliza, I had to share. Hivi mnajua ni kwamba kuna comment 600 na kwa hiyo post ya gardener, nikasema jamani, viwavi leo vimekula sukari na asali, vimevamia viwavi jeshi vikiwa na hasira kali sana. Kwani jamani, ile kesi ina bail. That is not money laundering. That is not like kesi ya bunduki. Ile sio kesi ya mauaji au kama msamaha. Yani nobody alikuwa anamwambia huyo mtoto apate matatizo. Kama una D3 unanielewa. Mimi ni msema kweli. Kanipigia mtu mmoja ambaye ni mbunge, kaniambia hivi, Resty, akili zako inabidi mtu awe na D3 zilizoenda shule akuelewe. Wewe ndio ulimsaidia mtoto kumwelekeza. Yaani yeye ilibidi anishukuru mimi kumwelekeza hicho kitu, japo yeye alikikataa. Sio, unanielewa? Yeye ndio ilibidi anishukuru mimi instead ya kuniona mimi nina chuki naye. Mimi niko live hapa bila chenga, live bila chenga. Watu wanaenda wamekuja makundi na makundi kama nyuki, wanamvamia, wanamvamia. Huu nani ambaye ni hypocrite, ambaye ni mnafiki, ni Resty Bura, ambaye anaongea public ukweli na ukweli umeonekana, au ni nani? Umenielewa? Lakini inahitaji kuchanganua akili sana ili kuelewa kwamba Resty hana nia mbaya. Cha kwanza. Cha pili, tuende kwenye swala hilo lingine la naenda kwa hapo nimeandika kichwa cha habari msema kweli wa taifa kwa jambo nani kabisa zuri kabisa. Jamani, nasujia mama, I have to cover myself. You know, mama watatu. Mama watatu. Sasa tuende kuhusu foundation. Foundation ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation. Nyingine za kweli, nyingine za upigaji. Ziko nyingi. But nilivyoisoma, nilivyotumiwa na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi wewe unasaidia jamii. Lakini foundation huipati kwa siku moja. Sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation. I'm not jealous. Nishataka kufungua foundation, Lakini nikajiona no, I'm not ready. It was nilikuwa 2016, 10 years, 9 years back. So I'm not jealous. Mimi kasema hata RESTY ya nisikia hii foundation hata wewe unaifungua sasa hivi. Ni kama unavyoenda kufungua kampuni BRELA. Sawa, kwa unafuatiza unatakiwa uwe na registration, business registration, TN number upewe nini, uende ukafanye tax clearance upate business license. Sawa. Sasa kwa nini ni big deal kuwa na foundation? Misleading, always misleading. Always kushika ubongo watu, always kushika ubongo watu. Ile kilichofunguliwa ni account ya Instagram inayoitwa Foundation. Narudi tena, hashtag msema kweli wa taifa. Lakini sio foundation ambayo iko tayari. Kuna program inaitwa NIS, NIS. Ukisearch kwenye NIS foundation ambayo iko registered unaiona ya watu wote Tanzania. Ukiandika Joe Foundation, ukiandika RESTY Foundation, ukiandika nani, yani ambayo ipo registered already unaiona kwenye NIS. So you go check iko tayari. Maana ilibidi bidada kwanza atoke, aoge, amshukuru Mungu kwa sababu matatizo yamekuwa less. Umeelewa? Yani hivyo sio kukimbia na mtandao. Ndio hivi vitu tunaambia watoto wadogo, take a chill pill. Take a chill pill. Vielele na vyekemshede, vielele, visebusebu, vyekemshede ndio vinawaponza. Niwaelekeze kierere.com. Wewe umekaa polisi, umeenda kuhojiwa, umechoka, ulikuwa umetoka sijui kwenye you're exhausted. Ulitoka kufanya launch of your shop, you didn't sleep. Umesafirishwa Dodoma overnight, umeletwa, umekaa ndani. You need to sleep. At least upumue. Okay, simpangii mtu maisha, naongea real talk. Sawa, yote hiyo onyesha kwamba umetoka na nguvu mpya, usishindane na mimi, mimi ni mshikaji wako. Oi, mimi ni mshikaji wako, sio mimi nakuambia ukweli. Umeelewa? Mimi nakwambia ukweli, msema ukweli wa taifa. Until you will come to agree, it will be too late. Nataka niwaambie watoto wa 20s au wa miaka 1900 mnaojiita sisi watoto wa miaka 1900 na watoto sio wa 2000. Nataka niwaelekeze. Namshukuru Mungu wakati na miaka 20 na as a teenager. I mean, it's not, sorry, teenager. I mean, nikiwa msichana young, not teenager. Teenager is something 90 something. 10 na. Okay? Wakati na miaka 20 mpaka 20 na kabla sijaingia third floor, yani 30s. Ninamshukuru Mungu kuniepusha na kitu kinaitwa mitandao. Kwa sababu mitandao yetu sisi, unajua sisi mimi nazaliwa 88 ilikuwa haijachanganya kama muda huu. Mitandao imechanganya. Mitandao haijifuti. Mitandao ina keep record. Nashukuru maana akadanse tuliokuwa tunaila wakati tunasoma pale FM pale nini pale twaje Bilkanas, tungerekodiwa tungekuwa tuko vibaya. Tungekuwa tuko vibaya. Tusijui kama tungeolewa kwa ile akadanse. Sijui kama tungeonekana hivi tulivyo kwenye public image. So you now preserve yourself. The young age is bad. Yaani mimi nikijikumbuka kuda dadake namwambia Bwana Yesu, asante kwa kutoka katika kizazi kile cha 20 na. Sijui unanielewa. Ha. Yaani kizazi kile ndo nilikuwa na iPhone ya sasa hivi najisinapu. Najua mtandao, afu niko maarufu mtandaoni, ningeharibu sana. Yaani ningeharibu sana afu ingekuwa choo. Ingeharibu mno afu ingekuwa choo. Unanielewa? Ah. Kwa hiyo watoto wa mwaka 2000, huo umri wenu wa 18 mpaka 29, 30, 32, 33, jiangalieni. Na mjifunze kutuliza mshono. Ukija miaka yangu hii 36, ukijiona vitu ulivyokuwa unavifanya unalia. Afa vijifuti kwenye mitandao. Unalia kwa nini? Yaani vitu vingine ulikuwa unavifanya out of order, out of your age, out of nini muhao Pro Max, out of mikumbo mikumbo, out of this confidence of young age ambayo huijui inatokea wapi. It's under maturity. Umenielewa eh? Sisi tulikuwa tunafanya vitu vya, yaani sijui nikwambie nini.
Yaani vitu ambavyo vya ujana ambavyo ni boring, boring, boring. Nobody will marry you at that age. Nobody will take you nini. Hata ukiwa ungekuwa kwenye ndoa ingevunjika. Ndio maana tafuta 99% au 90% ya watu wanaolewa wakiwa na miaka 20, hiyo ndoa haiwi sustained. Aidha mwanamume au mwanamke. Haiwi. Mimi nimefunga ndoa na kuweka nikiwa na miaka 29. Naenda 30. Lakini nilimwambia Mungu naomba nisaidie niolewe kabla sijatimiza miaka 30. Lakini nilikuwa nimeshajitune to be another woman because nilikuwa nimeshazaa. Ndio maana ndoa yangu inaenda, ina survive, ina grow, ina hivyo. Ina progress. Sio kwamba haijai kuwa na matatizo, ina progress. Inaweza ikamea, inaweza ikasogea 20, you never know. Mungu atupe uhai. Sasa kizazi cha 20s na mihaho yenu na kwenda sijui wapi, kitambaa cheupe, sijui wapi kidimbwi, sijui wapi dini, sijui nini, mna ma iPhone, mnataka kuongwa, mnataka kuwa fucked around, mnataka to do comparison of life. Keep that garbage in the dustbin. Do you get it? Keep that garbage in the dustbin.